Shida.
Nashukuru sana. Nashukuru umeniongoza vizuri, maana huku nisingeweza kufika.
Hebu acha utani bwana. Hapa sasa hivi tuko wawili tu. Kwa hiyo usiniigizie.
Mimi nitakuwa nimekamilisha kila kitu. Ila tu yawezekana ukujua ni nini nilichokuwa nakifanya. Hata ishara hujaona.
Lakini pia mimi nikupe hongera, maana umeplay part yako kama kipofu kweli. Kwa hiyo nahitaji unipe mrejesho. Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Nimejaribu kutumia ubunifu wangu, lakini wewe hukuwa pale. Hujaona ile fimbo nilikuwa nafanya hivyo?
Ishara gani?
Nilikuwa namaanisha ndani kuna mtu.
Ambo. Asa kama ndani kulikuwa kuna mtu, si ungeniambia?
Enieni. Hukujua kama mimi ni kipofu? Sioni. Na ndo maana nilikuwa nakupa ishara.
Swala la wewe kuwa kipofu, huo ni mpango mkakati. Na kama umeweza kugundua moja kwa moja kwamba ndani kuna mtu, ulikuwepo unaweza tukamaliza pale pale mkakati wetu. Asa umeacha mpaka tunafika huko ndo unakuja kuniambia kwamba ndani kuna mtu. Ambo, mbona unanikosea ndugu yangu?
Yule mke wako. She, ulitaka nifanyeje? Niseme kwamba kuna mtu ndani?
Unajua kichwa changu kinazidi sana kuvurugika. Kwa hiyo kabla hatujafika mbali, naomba uniambie ni nani ambaye alikuwa yuko ndani?
Damu yako.
Sasa.
Mimi sijakuzingua, wewe mwenyewe umeona kilichotokea mpaka tunakuwa salama sasa hivi, tushukuru Mungu jamani.
Sawa, usalama tunashukuru Mungu tupo usalama. Lakini umeniahidi kitu mpaka sasa hivi tunaona kimya.
Mimi naelewa kama una matatizo na matatizo yako mimi ndo nakusaidia. Mimi nilikuwa nategemea mume wangu atanitumia hela ya kujikimu pale nyumbani. Hiyo hela ndo tugawane mimi na wewe. Sasa nafanyaje?
Kumbe hela yenyewe mpaka utumiwe. Eh? Mimi najua ipo ndani. Unanipigia simu kwa mbwembwe, najua ipo ndani. Kumbe mpaka utumiwe. Anakutumiaje mtu asharudi? Eh?
Kaka, wewe unadhani hela mimi napata wapi? Isipokuwa mume wangu ndo anipe hela, mimi na mimi nikupe wewe. Japo karudi, lakini nakuahidi hiyo hela mimi nitakupa. Mimi mume wangu najua jinsi ya kumcontrol. Sawa? Nikifika nyumbani nitambembeleza hiyo hela, akinipa tu mimi hata kwenye simu nakutumia. Sawa mpenzi wangu?
Atakupaje mtu asharudi, eh? Mtu asharudi. Atakupa kiasi ninachokitaka mimi kweli? Eh? Yaani hapo ushanivuruga, yani ushanichanganya, yani sielewi yani. Natatua vipi matatizo yangu?
Shemeji, shida nini sasa?
Yaani shemu acha tu. Rafiki yako hajali kuhusu mimi, hajali kuhusu mtoto. Mtoto anaumwa, mimi nampigia simu hapokei. Na kaona haitoshi, kazima kabisa.
Shemeji, hicho unachokisema ni kweli au unataka kuniletea maneno ambayo hayapo? Yaani umempigia simu Sakala alafu ameizima, si ndio?
Si nimekwambia hajali kuhusu chochote. Hajali kuhusu mtoto, hajali kuhusu mama yake. Yeye hajui mimi nampigia nataka kumwambia kitu gani. Simu anazima. Anamaanisha nini? Anataka mtoto afe au?
Shemeji, lakini kuna vitu vingine vinatokea kwenye maisha vinakuwa ni vya mistake tu. Inawezekana labda kuna tatizo au inawezekana simu yake bahati mbaya imezima chaji. Kwa hiyo sio ndo nafikia stage kwamba unachukua vitu naenda kuuza. Maisha gani hayo?
Nifanyeje? Na akiendelea hivi vyombo vyote nauza. Nikishamaliza kuuza naondoka, naenda kwetu. Mimi kwetu sijaua. Yaani hadi najuta kuzaa naye. Na tena kaa chini, mkalishe ndugu yako. Mkalishe, umwelekeze jinsi ya kuishi na mwanamke na familia. Sijui unanisikia? Mimi nimechoka haya maisha.
Shemeji, labda nikukumbushe kitu. Hata kipindi kile mnapokuwa mnaozeshana, mnaambiwa maneno kwamba inabidi mvumiliane kwenye shida na raha. Kwa hiyo kuna muda mwingine shida zinatokea ili mradi tupate kujifunza.
Mimi nimeamka asubuhi mtoto anaumwa, kumpigia simu apokee. Sasa mimi nifanye kitu gani?
Basi sawa. Mimi na imani kutakuwa kuna mistake ya aina yoyote limetokea, na ndio maana simu mpaka imefikia hatua imezima. Au
Mimi siamini.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Mimi si nimekwambia simu kazima. Afu yule ni rafiki yako. Wewe ndio unajua alipo, unaniektia tu.
Hapana shemeji, kusema ukweli mimi wala sijui sehemu gani alipo na wala sijaonana naye kabisa. Sema tufanye kitu kimoja. Shika kiasi kidogo cha hapa cha pesa, na imani ukichukua hii unaweza ukapata huduma ya afya. Sawa?
Ila naomba umkalishe chini umwambie jinsi gani anaweza kuishi na familia yake. Asipobadilika, mimi vyombo vyote ndani nauza. Na nikiuza naondoka zangu naenda kwetu. Sijaoa mimi.
Usifikie huko shemeji. Unajua wewe ni mke mwema, na ndio maana ndugu yangu ajitahidi sana kukaa kwenye msingi imara. Mimi nadhani kwamba kuna tatizo limeingia pakati, ila wewe fanya kitu kimoja. Sasa hivi mweke mtoto, alafu baadaye mimi nikipata muda nitakuja kule, sawa?
Sawa.
Nielewe basi mwenzio. Wewe unajua jinsi gani nakupenda, hivyo unavyonung'unika mwenzio unaniumiza moyo. Yaani unaona kama mimi shida zako sitaki kukutatulia. Nimekutatulia shida ngapi? Nishindwe hii tu. Naomba nielewe, sawa? Mimi hela nitakupa. Mimi nikifika nitajua jinsi gani nimcontrol mpaka hiyo hela anipe, nitakutumia hata kwenye simu au nitakuelekeza tukutane. Sawa?
Yes.
Nakupenda.
Mimi nataka hela au unaniletea mapenzi? Mimi nataka mapenzi mimi. Mimi nataka hela, nipe hela. Unaniletea mapenzi mimi ya nini mapenzi sasa?
Unatoka wapi?
Nilienda hapo dukani.
Unamwaga nani?
Kwa hiyo nilitoka kumsindikiza mgeni. Nikaona niende dukani mara moja, maana kuna kitu nilikuwa na shida nacho. Pia sijakipata.
Naomba simu. Sio simu hiyo. Nataka unipe simu ambayo ulikuwa nimeweza kuisikia ndani ikiwa inaita mara ya kwanza.